Tukizidi kutafakari hayo, wenyeji wa Nyenyesi eneo bunge la Butere kaunti ya Kakamega wamepata mafunzo jinsi ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa malaria kwa kudumisha usafi wa hali ya juu.
Tumekuja ni kwa sababu ya kushirikiana na mashirika ya shirika la afya pamoja na wana CHV, ni kwa sababu ya tupange jinsi vile tunavyoweza kufikia maeneo mbalimbali, ni kwa sababu ya kuinua jamii. So tumekuwa tukijadili, tukiweka mawazo yetu pamoja, tuone ya kwamba ni area gani ambayo imeathirika na ni wapi ambapo penye tunaweza shikia ili tukaweze kuwafikia wale ambao ni wanyonge katika area tofauti.
Kwa sababu hizi neti zinapeana kwa kupunguza malaria, na tuna wengine ambao wanatumia hizo nets kwa kuwezeka kwa hizo beti za mboga. Sasa utapata mboga ndani, sasa kuku nje. Sasa unapata kwamba walikuwa wanahitaji uhamasisho ili wao wakitumia neti kwa njia mzuri ili tuzuie ya kulingana na funza. Wengine hapo nyuma walikuwa nasema kwamba nyumba yenye iko na funza eti ni utajiri, lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba ni umaskini kabisa, kwa sababu hata watu kama ni wanafunzi wanaathiriwa na funza, utapata kwamba masomo yao itarudi chini, hawatakuwa naelewa chenye mwalimu anazungumzia. Utapata kwamba hata afya yao itarudi chini kabisa, kwa sababu funza huwa anafyonza hizo damu zao ambazo wako nazo.
First, speakers talk about malaria, other jiggers challenges, but they've forgotten about bed bugs. We've got rampant bed bugs actually in the houses, which at least something ought to be done about it so that we curb bed bug.
Kazi mara mingi wanafunzi wetu wanapokuwa kwa attachment, na mara mingi huwa wanaangalia cups kama wengine hawana choo, wengine hawana mahali ya kuanika vyombo wakiosha nguo, na wengine sangine hawana kadi ya NHIF, vitu tofauti na maneno ya nutrition ama food security.
Dia sana kwa sababu maboma mengi imekuwa imelala kwa sababu ya kufyega sio sana maugonjwa. Saizi naona watu wengi wamepata mafunzo kutoka kwa hii mefyega maboma yao, saizi malaria hakuna.